Fahamu kila tarehe 26 mwezi wa 4 ni maadhimisho ya kukumbuka muungano wetu muhimu ambao ulianzishwa na viongozi wetu wawili, waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia Shehe Abeid Amani Karume kutoka Zanzibar. Na maelekezo ya viongozi wetu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu alituelekeza mwaka huu hatutakuwa na maadhimisho ya kitaifa, tutasherehekea maadhimisho haya kwa ngazi za mkoa na wilaya. Sisi mkoa wa Dodoma tumeanza kuadhimisha maadhimisho haya tangu tarehe 17 ambayo ilielekezwa, na tutafanya kilele kesho tarehe 26. Tulianza kwa kupamba majengo yote ya serikali katika mkoa wa Dodoma kama ilivyoelekezwa, na kama iko isiyopambwa basi ukaguzi unaendelea. Lakini pili, tarehe 17 tulikabidhi mkandarasi wa kujenga mnara wa Mashujaa na uwanja wa Mashujaa mpya katika eneo la Mtumba kama sehemu ya maadhimisho ya Muungano. Pili, tumesherehekea kwa michezo mbalimbali. Tulikuwa na mashindano Morogoro pale, timu zetu zilienda, lakini katika mkoa wa Dodoma mashule yamekuwa na mashindano, na Jumamosi tulikuwa na mashindano hapa ya ngumi ili kuchangia taulo za watoto wa kike, ambapo ndugu yetu Mwakinyo alikuwa katika mkoa wetu na mpiganaji mwingine toka Afrika Kusini kama sehemu ya maadhimisho ya Muungano. Lakini pia leo tumesherehekea asubuhi tukiwa katika eneo la kuzindua mradi mkubwa wa maji katika wilaya ya Chamwino, kata mradi unaogharimu bilioni 1.2 tumeuzindua pale, ambao unaongeza upatikanaji wa maji Chamwino kwa asilimia 45. Na hapa tulipo mimi nahesabu hata haya ni maadhimisho ya Muungano kwa sababu yamefanyika wakati wa Muungano.